Glyphosate, kemikali inayotumika kuua magugu mashambani, imegunduliwa kwenye vyakula kama nafaka za vyakula vya kifungua kinywa na juisi ya machungwa. Ripoti ya CDC imeonyesha kuwa asilimia 81 wa Marekani walikuwa wameathiriwa na kemikali hii kufikia mwaka 2014. Licha ya shirika la kimataifa la utafiti wa saratani IARC kuielezea kama huenda inasababisha saratani, bado glyphosate inaruhusiwa na EPA nchini Marekani na inachukuliwa kuwa salama. Hata hivyo, nchi za Ulaya kama Ujerumani na Ureno zimepiga marufuku au kuweka vizuizi dhidi ya matumizi yake. Utafiti mpya uliochapishwa kwenye Journal of Neuroinflammation na kufanywa na watafiti kutoka Arizona State University na City of Hope umechunguza athari za muda mrefu za viwango vidogo vya glyphosate. Panya walilishwa kiwango kidogo na kikubwa cha kemikali hii kwa muda wa wiki 13, huku kiwango cha chini kikilinganishwa na kile binadamu hukutana nacho kupitia vyakula vya kila siku. Baada ya kipindi hicho, watafiti waliondoa glyphosate kwenye lishe ya panya na kuwafuatilia kwa muda wa miezi 6. Matokeo yalionyesha kuwa hata kiwango kidogo cha glyphosate kinaweza kusababisha dalili za dementia ndani ya muda mfupi, na athari hizo zinaweza kuwa za muda mrefu hata baada ya kufikia mwisho wa matumizi. Matokeo haya yameongeza hofu juu ya matumizi ya glyphosate, hasa kwa kuzingatia uwepo wake kwenye vyakula vya kila siku. Wataalam wanashauri kuchukuliwa hatua za haraka kudhibiti mabaki ya kemikali hii kwenye vyakula na kuongeza utafiti zaidi ili kuelewa athari zake kwa afya ya binadamu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.